Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wazuri, leo nataka niwasimulieni stori au historia ya mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mjumbe wa watu wote, ni mjumbe
wa watu wote.
Kwamba yeye ni mtume wa watu wote, ni mtume
wa watu wote.
Kwa maana sisi Waislamu mtume wetu ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa mitume, ni mwisho
wa mitume.
Manabii wote walikuwa manabii kwa kina Nuhu, kina Ibrahim, kina Ishaka, kina wengi wengi walikuwa, lakini yeye ndiyo mtume wa mwisho, ndiyo mtume
wa mwisho.
Hatotokea tena mtume mwingine. Ukisikia kumetokea mtume mwingine, huyo ni muongo. Huyo ni nini?
Muongo.
Naam. Watu wazuri vile vile, na huyu naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni imamu wa mitume yote. Alikuwa imamu wa
mitume
yote. Huyu ndio imamu wao. Ndio nani? Imamu wao. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, amekuja huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Kwa ajili ya nini?
Ya Kiislamu.
Bimaana kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuifundisha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mwalimu wa Uislamu ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio mwalimu wa hii dini. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo dini hii imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye amekuja kwa dini ya hii ya Kiislamu. Lakini vile vile dini hii ya Kiislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hataikubali dini nyingine siku ya Kiyama isipokuwa dini ya Kiislamu ndiyo ataikubali. Dini zozote za Kikristo, za kikafiri, za Kiyahudi, za nini, zote zitakuwa hazikubaliwi, bali itakubaliwa dini ya nini? Ya Kiislamu. Tufurahi sana kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Tuonyeshe tumefurahi basi. Siku ya Kiyama itakubaliwa. Tuonyeshe tumefurahi, tutabasamu. Dini yetu itakubaliwa.